Ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini?
Ndugu mgeni rasmi na washiriki wote, tumekutana hapa leo katika tukio la kufunga mafunzo ya awali na yanaendana na mchakato wa kutoa ufadhili kwa watafiti wetu, lakini pia uwezeshaji wa washindi waliotokana na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu MAKISATU ya mwaka 2020. Mafunzo haya ni takwa katika mwongozo wetu wa kusimamia utafiti na ubunifu kwamba ni lazima yafanyike kabla ya kutoa ufadhili tuliokusudia, na yalianza tokea tarehe 1. Kwa hiyo leo ni siku ya 4, na washiriki kama nilivyosema wapo katika makundi mawili, kuna wanufaika na pia kuna wale host institution ambao wanawahudumia au wabunifu au watafiti. Ndugu mgeni rasmi, washiriki wamefundishwa mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya miliki bunifu na usajili wa haki miliki na hataza kwa maana ya copyright. Pia wamefundishwa mifumo ya biashara, fursa za ujasiriamali na mikataba. Vile vile wamejengewa uwezo kuhusu namna ya kujaza na kutafuta hataza kwa maana ya patents na namna ya kutafuta fedha fundraising, kuandaa mkakati wa kibiashara business plan, namna ya kufuatilia na kutathmini miradi na masuala ya manunuzi. Kwa upande wa MAKISATU, kwa sababu tumesema tuna magrupu mawili, tuna wabunifu na watafiti. Kwa upande wa MAKISATU tunaongelea wale wabunifu washindi 70 ambao walitoka katika makundi 7 ya ushiriki ambao ni wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, wabunifu kutoka sekta isiyo rasmi, wabunifu kutoka katika vyuo vya kati vya ufundi stadi ambavyo viko chini ya VETA, lakini pia tulikuwa na wabunifu kutoka vyuo vya ufundi vya kati viko chini ya NACTE na wabunifu kutoka vyuo vikuu na taasisi za utafiti na maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, tunapoongelea MAKISATU itakumbukwa kuwa wizara yako kwa kushirikiana na tume na wadau wengine kwa maana ya NACTE, VETA na DIT tumekuwa tukitekeleza ule mwongozo kwa kuendesha haya mashindano ya MAKISATU kwa mwaka wa pili sasa, na nafurahi kujulisha kwamba wabunifu wote walioshiriki MAKISATU mwaka 2019 waliendelezwa kwa namna moja au nyingine. Kati yao kuna walionunuliwa vifaa na mitambo, waliopelekwa vyuoni kujengewa uwezo na waliosaidiwa kupata ulinzi wa miliki bunifu zao, na tayari tunajipanga kufanya tathmini hivi karibuni.
Mashindano haya ni moja ya mikakati mingi ya serikali ya kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na ugunduzi unaofanywa na Watanzania hususan wale wa ngazi za chini. Mashindano haya ni maarufu kwa jina la MAKISATU. Na malengo mahususi ya MAKISATU ni kuibua, kama nilivyosema, kutambua na kuendeleza ubunifu na teknolojia mahiri zinazozalishwa na vijana wetu hapa Tanzania, lakini pia kukuza hamasa ya ubunifu, vile vile kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia, ubunifu na ubunifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii, na pia kuchochea ugunduzi na ubunifu wa kisayansi na teknolojia utakaotegemeza maendeleo ya uchumi wa viwanda ambao tunauongelea kila wakati. Ndugu wageni waalikwa na washiriki wa mafunzo, serikali inatambua umuhimu na mchango wa ubunifu na teknolojia katika kurahisisha maisha yetu kwa kuokoa muda katika utendaji kazi, kuongeza tija na ubora katika uzalishaji wa bidhaa na hata kurahisisha utoaji wa huduma. Ni katika muktadha huo tunasema ubunifu ni nyenzo na kichocheo cha maendeleo ya haraka katika sekta mbalimbali kama vile elimu, viwanda, afya, madini, nishati, usafirishaji, utalii, kilimo na mifugo na kadhalika, ili kuzalisha bidhaa kwa wingi na kutoa huduma bora. Mathalani, kila siku tunatumia mashine na mitambo, mifumo na bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kulinda afya zetu, kuongeza uzalishaji wa kipato, kuvumbua madawa na tiba mbalimbali, mbegu bora za mazao na mifugo, usafiri na usafirishaji na mashine mbalimbali za kurahisisha kilimo, pamoja na usindikaji wa mazao ya chakula na mifugo, ambapo yote haya ni matokeo ya maendeleo na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Ndugu wageni waalikwa pamoja na washiriki wa mafunzo haya, kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali ya awamu ya tano imeweka kipaumbele kuhakikisha kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kujenga uchumi unadhihirika waziwazi kabisa. Na katika kutambua hilo au kwa kutambua umuhimu huo, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 imeelekeza hatua takriban 18 za kuchukua ili mchango huo wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi yaende kwa kasi zaidi. Hatua hizi zimeainishwa kabisa kwenye chapter, kwenye chapter. Nahitaji kwa Kiswahili. Kwenye ilani kuna chapter kabisa inayohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Hii ni kuonyesha umuhimu wa jambo hili na kwamba serikali katika miaka 5 hii ijayo imedhamiria, kama nilivyosema, matokeo ya sayansi, teknolojia na ubunifu yaonekane waziwazi na mchango wake uwe mkubwa kiuchumi na hata katika mabadiliko ya kijamii.
Kwanza naweza kusema kwamba hii haikuwa kazi rahisi kwa wafanyakazi wa COSTECH pamoja na bodi yenu. Ilikuwa kazi ngumu ya kutupata sisi ambao mmetuamini, ambao tafiti zetu au ubunifu wetu unaelekea kuwa mzuri. Na naweza kusema mimi binafsi nilikuwa nashangaa sana, ukienda Japan, nchi ina maendeleo makubwa sana kutoka kwenye tafiti, lakini mmetuwezesha, na sasa hivi mgeni rasmi amesema tutumie fursa ili tuwe na tafiti. Tafiti ziko nyingi na tutajitahidi kama watafiti na katika kama watu wa ubunifu tutumie COSTECH kama ndio daraja kati ya serikali na sisi. Ndugu wenzangu, kazi iliyobaki ni kazi. Tumeahidi, inabidi tutekeleze. Na kuna malengo ambayo tumeyaweka, inabidi tutekeleze. Labda niwape ushuhuda mmoja. Wakati mimi niko Kibaha sekondari form 6, nilikutana na headmaster mmoja alikuwa anaitwa Musaki. Alinipa kanuni moja, akasema slogan yake ilikuwa kakuni, yani kazi, kusoma, nidhamu. Na wakati nimemaliza form 6 nilipata cheti cha ushindi wa Somo la kemia iliandikwa nendeni ukaendeleze maarifa yako. Kwa hiyo nikawana slogan ya kwangu katika kutekeleza maisha yangu. Slogan yangu ilikuwa kani, yani kazi nidhamu. Kwa hiyo tuendane na hizi hela tulizopewa za serikali, tufanye kazi, tuwe na nidhamu pia nazo. Tukumbuke ni sheria, ni hela ya serikali ambayo inatokana na kodi za wazazi wetu. Kwa hiyo tu na wasii tu tufanye kazi kwanza, tunajijengea heshima ili turudi tena COSTECH tupate. Kwa hayo machache, ndugu mgeni rasmi, nakushukuru sana sana kwa hotuba yako na kutupa fursa ya kwamba kuna umwanya tena wa kuja tena. Tunashukuru sana. Kwa niaba ya wenzangu nakushukuruni sana.
Kwa jina naitwa Coleman Tetembea, ni mbunifu wa Kiaro Wheelchair, kiti kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, nayetokea Arusha chini ya taasisi ya ubunifu ya Twende. Nitoe shukrani za kipekee kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu kwa kuanzisha na kuendeleza mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ikiwa ni jitihada za serikali kutambua na kuendeleza bunifu za Watanzania ndani na nje ya mfumo rasmi wa elimu. Pia nitoe shukrani za dhati kwa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa mafunzo waliotupatia wiki hii ambayo yametujenga na kutuandaa kwenda kutumia vyema ruzuku watayotupatia ili kuweza kwenda kuendeleza bunifu zetu na kuhakikisha zinafika katika hatua nzuri ya kuingia sokoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, bunifu zetu zinatoka katika nyanja mbalimbali kuanzia watu wenye ulemavu, kilimo, wanafunzi na nyanja zote za kijamii. Kwa mfano mfupi, jana kila tarehe 3 mwezi wa 12 dunia huwa inaadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani. Na sisi kama wabunifu hatuko nyuma kwenye hilo. Kati yetu kuna wabunifu kadha wa kadha waliobuni teknolojia na vifaa mbalimbali vinavyolenga sekta hii. Yupo mbunifu kama Kintu ambaye ana kifaa kwa ajili ya kufundisha watoto wenye intellectual disability pamoja na usonji. Yupo mbunifu Emmanuel ambaye ametengeneza kifaa cha kusaidia watu wenye usikivu hafifu. Yupo mbunifu Ali ambaye ana fimbo kwa ajili ya kusaidia watu wasioona. Yupo mbunifu Zaidu ambaye ana pikipiki ya matairi matatu kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Yupo mbunifu Erasto ambaye ana kiti cha umeme kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na mimi pia nikiwa nawakilisha na vijana wenzangu ambao tunajikita katika ubunifu wa vifaa saidizi, viti mwendo na pia kutengeneza mazingira yaweze kufikika zaidi na watu wenye ulemavu. Na ubunifu wetu wa kwanza ukiwa huu wa kiti cha watoto wenye ulemavu kinachofanya kazi tatu na pia kinachoweza kuongezeka ukubwa kadri mtoto anavyokuwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kusema haya ni kuonyesha kwamba ruzuku hii na mafunzo na sapoti mnayotupatia inaenda kuakisiwa kwenye mabadiliko chanya makubwa sana kwenye maisha ya watu wenye ulemavu na Watanzania kwa ujumla. Hivyo basi wito wangu ni kwamba muendelee kutusapoti na nakaribisha wadau sekta binafsi na serikalini muendelee kufanya kazi nasi, kwani sapoti mnayotupa inaenda kubadilisha maisha ya watu kwenye jamii kwa miaka mingi sana na katika namna kubwa sana. Shukran sana. Na mwisho, pongezi kwa wabunifu wote na watafiti wote kwa kupata nafasi ya kufika level hii ya kuweza kusapotiwa na tume, wizara na serikali.
Ni Suyuti Link Tanzania tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini?